Mwandagasya, mwalimu wa wachambuzi.
Isaya Benson Mwakilembe. Hivi ni wewe? Ni wewe kwanza?
Ni mimi huyu.
Bana mimi najuaga naye anayeanzaga na Mpoki Buya Kamina Mwandagasa, najuaga kumbe nikajua ni nani tena huyu, ametoka wapi? Kumbe ni wewe.
Ni mimi bwana. Vipi mbona
Aha. Sasa ulikuwa unasemaje?
mbona nasikia ndugu yako amepata kiwewe na wasiwasi mkubwa sana wakati yeye ni taifa kubwa?
Nani tena taifa kubwa?
Ni Marekani amepata kiwewe dhidi ya Vladimir Putin na wasiwasi, si ni wasiwasi wa nini? Baada ya ziara yake huko Hanoi na huko Pyongyang.
Amepata kiwewe Marekani? Mwalimu Mwakilembe, lazima kiwewe kiwepo.
Kwa nini?
Ukubwa wa Marekani inategemea na wewe unayosema ni kubwa Marekani, umesimama upande gani?
Mhm.
Wenzako ukubwa huo ambao unasema Marekani ni kubwa, wako wenzako ukubwa huo hawauoni. Yaani sisi huku Afrika ndo Marekani kubwa, ina jeshi bora, wako hivi na hivi, wako vile na vile. Ukubwa huo tunauona sisi huku, mimi na wewe Mwakilembe. Kwa sababu sisi ukubwa wa Marekani tumeusoma kwenye magazeti. Wengi wetu, na kama sio kwenye magazeti, hata wale ambao tumefanikiwa kufika kule Marekani tumeuona ukubwa huo tukiwa Marekani, ila wako wengine wanaishi ndani ya Marekani hawaoni kama Marekani ni kubwa,
Aha.
hawaoni. Katika moja ya watu ambao hawaoni kama Marekani ni kubwa, kama vile ambavyo huku watu wanavyoogopa, wanavyotetemeka, Marekani, wa kwanza kabisa ambaye haoni ukubwa wa Marekani ni Vladimir Putin mwenyewe. Urusi haonagi ukubwa wa Marekani.
Mm.
Anaona Marekani ni kama tu Tanzania, yani kama mkoa mdogo tu, kama ni Tanzania vile. Yaani Marekani Urusi haichukulii kama ni kubwa, kwa sababu nchi ya Urusi ndo nchi ya kwanza kwa ukubwa duniani.
Aha. Ah.
Na ndo nchi ya kwanza kwa rasilimali duniani. Na ndo nchi ya kwanza ambayo ile bara la Asia lote, yani yenyewe ni karibia yote imechukua Urusi yote mpaka upande ule kote kule. Hiyo ni maana yake Urusi yeye haoni kama Marekani ni kubwa.
Aha.
Mwakilembe, ukubwa unaozungumzwa wa Marekani ndio ni kubwa kwa maeneo, ni kubwa kwa mapaka, ndio tunafahamu, lakini labda pengine ukubwa wa kijeshi. Kijeshi wako vizuri sana. Wako vizuri sana kijeshi, wamesambaza kambi mbalimbali, wana kila aina ya friti maeneo tofauti tofauti, lakini majeshi yake Marekani ni kwa ajili ya maslahi yake na kusababisha amani isiwepo duniani.
Mhm.
Ndio maana nimemsikia mmoja kiongozi mmoja msemaji si nani amesema Marekani nafikiria kupunguza kambi zake za kijeshi ulimwenguni kote, maana ni hatari na ziko hatarini
Hizo kambi.
hizo kambi za kijeshi za Marekani, kwa sababu miaka ya sasa hivi na miaka inavyozidi kwenda, Marekani amezidi kujizolea umaarufu zaidi, amezidi kujiongezea maadui zaidi tofauti na miaka mingine iliyopita.
Mhm.
Kwa ukubwa unaoona wewe Mwakilembe kwa Marekani ni kubwa, ukubwa huo upo kwenye magazeti ambayo tunasoma, na ukubwa huo tunauona si wachache. Taifa lingine ambalo halioni kama Marekani ni kubwa, ni kama Marekani ni uchezi tu fulani hivi, sio lingine, ni Korea Kaskazini. Taifa ambalo ina watu milioni 24. Mwaka 2015, mwaka 2015 mpaka 2019, kipindi ambacho Trump anaingia madarakani 2016, si ndio, na kuendelea, ni kipindi ambacho kulikuwa na msuguano usio wa kawaida, msuguano usio wa kawaida kati ya Korea Kaskazini na Marekani.
Mm.
Na Kim Jong Un akasema hivi, tuko tayari kwa vita muda wowote ule. Na kipindi hicho Kim Jong Un alikuwa hajasaini mkataba wowote ule na taifa lolote lile. Yeye alikuwa anatambiana mbaya mbovu na Marekani. Kwa hiyo ukubwa wa Marekani inategemea wewe unaiona Marekani kubwa umesimamia wapi na uko sehemu gani na wewe ni nani na una nini.
Aha.
Huo ndio ukubwa wa Marekani. Taifa lingine ambalo halioni kama Marekani ni kubwa hata kidogo, hawaoni ukubwa huo, wanamvimbia kila siku.
Mhm.
China yuko pale. Japo China hataki vita, anaenda na kung'ata, anapuliza na kung'ata ili kulinda uchumi wake, kwa sababu bado Mchina hana maamuzi ya haraka kama ilivyo kwa Urusi.
Mm.
Kwa Mchina naye vile vile Haoni kama Marekani ni kubwa sana, haoni. Maana China yenyewe pia ni kubwa vibaya mno, na ni kubwa sio tu kwa eneo, ni kubwa pia kwa uchumi, ni kubwa kwa idadi ya watu, ni kubwa kwa teknolojia, ni kubwa katika viwanda, ni wakubwa katika miji, wako vizuri vibaya mno. Kwa Mchina pia haoni kama Marekani ni kubwa sana, isipokuwa Mchina anakuwa na nidhamu fulani ya kuheshimu mataifa mengine. Hata kama anavunjiwa heshima, ila hilo hawezi kuliona kwa Vladimir Putin.
Mm.
Kwa hiyo mwalimu wa neno la Mungu, ni samahani kidogo nimeanzia katikati, lakini fahamu kwamba huo ndio ufafanuzi kidogo. Na mataifa mengi wako tu viongozi mbalimbali ambao hawaoni ukubwa wa Marekani, kama unavyoona Irani haoni ukubwa wa Marekani, kama unavyoona hata haya makundi ya wakisema Wahuthi hawaoni ukubwa wa Marekani. Uhuthi mpaka sasa hivi wa Yemen wamezamisha karibia meli 130 mpaka sasa hivi, na juzi wamezamisha nyingine. Mpaka umoja makampuni makubwa duniani wamelalamika ya kwamba Marekani, chukueni hatua, haiwezekani hawa Wahuthi wanashambulia mpaka meli ambazo hazina hatia. Kwa nini? Chukueni hatua.
Mhm.
Wahuthi Mwakilembe hawaoni ukubwa wa Marekani.
Mm.
Hawaoni kabisa, hawaoni ukubwa wa Marekani Wahuthi, hawaoni hata kidogo.
Mhm.
Mwalimu wa neno la Mungu. Sasa katika yote na mengine, katika mengineyo, mwalimu wa neno la Mungu Isa Benson Mwakilembe, ni mimi Mpoki Buya Kamina Mwandagasya. Naomba kidogo sana nizungumze jambo moja ambalo Marekani ameingiwa na wasiwasi, ameingiwa na wenge, ana wasiwasi kwamba si itakuwaje. Anazungumzia juu ya umoja uliopo na ushirikiano uliopo kati ya Kim Jong Un, mzee wa kutetemesha, mzee wa nginja nginja kiduku, na jasusi wa zamani wa KGB Vladimir Putin, kwamba wamekuwa na ushirikiano ambao unasababisha ukosefu wa utulivu na ukosefu wa usalama katika ukanda huo, katika peninsula hiyo ya Korea. Sasa naomba nisiende mbali sana, naomba nikusomee kidogo mwalimu neno la Mungu hapa. Pendekezo la Vladimir Putin kwamba Urusi inaweza kusambaza silaha kwa Korea Kaskazini.
Mhm.
Pendekezo maana ni kwamba wanavyosaini hivi, kumbuka anapeleka silaha nchini Belarus. Kumbuka sasa hivi anapeleka silaha wapi?
Mm.
Korea Kaskazini. Hatujui kuhusu Cuba, hatujui kuhusu Venezuela, hatujui kuhusu Irani, hatujui kuhusu Afghanistan, hatujui kuhusu maeneo mengine, hatujui.
Mhm.
Sawa. Kwa hiyo ile kauli tu, so walimpuuza kwanza. Kwanza walimpuuza kwamba huyo huyo tumemzoea anabweka tu. Huyo anabwekaga tu, hamna anachokifanya, ni mbwekaji tu.
Mm.
Alisema hivyo tarehe 1 mwezi wa 3 2022, akarudia hivyo tarehe 7 mwezi wa 3 20, anarudia rudia tu, ni vitisho vingi, lakini hana anachokifanya. Lakini Lukashenko, rais wa Belarusi, aliukumbusha ulimwengu ya kwamba aliukumbusha afu Mwakilembe, ulisikia kauli ya Lukashenko ambaye amezungumza juzi?
Mhm. Amesemaje?
Amesema Walarusi wakubwa ndani ya Belarus ni Wayahudi, ndugu zako.
Tena?
Amesema amekamata Wayahudi 15
Hai. Hai.
ambao ndio wanasema Walarusi wakubwa ndani ya Belarus ni Wayahudi, amekamata Wayahudi 15. Kwa hiyo mwalimu, ndugu zako usisahau kuwaombea siku ya Jumapili. Nakuomba sana ndugu yangu, usisahau usije ukaacha kabisa kuwaombea, sawa?
Sasa itakuwaje?
Utajiri inabidi sasa uwaombee, ndio kama hivyo, zidi waombee sasa.
Sawa.
Sasa Mwakilembe, hofu kubwa ya watu wa magharibi ni kwamba wanaogopa kwamba kauli ya Vladimir Putin kusambaza silaha za nyuklia kuelekea Korea Kaskazini linashitua sana.
Mm.
Afisa mkuu wa Marekani amesema siku chache baada ya Putin na kiongozi wa Kaskazini Kim Jong Un kutia saini mkataba wa ulinzi ambao unazitaka nchi zao kutoa msaada wa kijeshi mara moja pale mojawapo anapovamiwa. Matthew Miller, msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje wa Marekani, alisema utoaji wa silaha za Urusi kwa Pyongyang utavuruga rasi ya Korea. Bila shaka uwezekano ama kulingana na aina ya silaha wanazotoa inakiuka maazimio wa Baraza la Usalama la Umoja wa Kimataifa. Urusi yenyewe inafahamu hilo na imeunga mkono hilo na imetia saini katika hilo.
Mhm.
Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken, ambao Blinken tunafahamu ni Myahudi ambaye amekuwa akienda Mashariki ya Kati na kurudi, anaenda na kurudi, mara akaenda kusalimia na kurudi, huyo Blinken huyo, sawa.
Mm. Mm.
Na wizara ya mambo ya nje ya Korea Kusini walisema mkataba kati ya Urusi na Korea Kaskazini unaleta tishio kubwa kwa amani na utulivu kwenye peninsula ya Korea. Kitumbua kimeingia mchanga Mwakilembe.
Mm. Mm.
Kitu huyo ni Vladimir Putin. Hizo ndio siasa za dunia. Sasa wewe huku unasifika kwa vitu vya ajabu ajabu tu. Na wewe ni rais, wananchi wako wanaandamana kwa sababu ya mikate. So how is this impossible?
Aha.
Yani how is this impossible, you president of Africa? How comes?
Kwamba eti wananchi wako waandamana kwa sababu ya mikate. Inaingia akilini wewe Mwakilembe kweli kama rais wa nchi?
Ndio hivyo sasa.
Kama wewe rais wa nchi umepewa dhamana, umepigiwa kura, umeshinda makula ya kutosha, umeungwa mkono, umekula kiapo kwa kupitia Qur'ani, msaafu ule na Biblia, unajifanya wewe kiongozi wa nchi una akili timamu, umenyooka kabisa. Inawezekanaje mwalimu wa neno la Mungu, inawezekanaje kwamba eti wananchi wako wanaandamana kisa mkate, umekaa pale ofisini unakuna kitambi? Inawezekanaje? Are you a president or just a stupid one? Inaingia akilini hii.
Na ndugu yetu yule askari ambaye amekatika mikono, naona anasema sijui atawaambia nini watoto wake.
Nimeona mke wake alikuwa analia pale. Mke wake alikuwa ameinama chini analia.
Kwa nini sasa?
Sasa mwalimu, sasa unauliza kwa nini tena? Wewe polisi aliye katika mikono nchini Kenya amekwambia kwamba sijui atawaambia nini watoto wake. Alafu mimi nakwambia nimeona mke wake analia, afu nauliza kwa nini? Maana ni kwamba baba alienda kazini na mikono yote miwili miwili. Anarudi amefunikwa nini zile nini zile. Hana mkono hata mmoja. Hana mkono hata mmoja. Maskini ya Mungu. Hana hata mmoja mkono. Na hilo ni bomu limemlipukia. Mambo yote haya wanaosababisha ni viongozi wetu. Mkate jamani, mkate. Amenikumbusha maandamano ya mwaka 1779 mpaka mwaka 1795 Mfaransa kipindi hicho fanyika maandamano makubwa, wananchi walikuwa wanaandamana wakitaka bei ya mikate ishushwe. Ufaransa kipindi hicho ulikuwa ni mpango mkakati ambao mkate huo ndio ulisababisha kuondolewa madarakani kwa aliyekuwa mfalme wa Ufaransa King Louis of 16. Sasa mkate utamtoa madarakani ndugu yako Ruto. Mimi hasla, mimi hasla, mimi hasla, nimekulia mtaani, nafahamu shida za wakina mama, nafahamu shida za vijana, nafahamu shida za bodaboda, nafahamu mimi ni hasla, ndugu yenu, mimi ni ndugu yenu. Haya, wewe ni ndugu yetu, ameingia madarakani pale, kafika Ikulu, cha kwanza Uingereza, cha pili Marekani, Uingereza, Ujerumani, Marekani, Uingereza, Ujerumani, Marekani, safari karibia 50 na safari za nini? Baadaye ukae ofisini uanze kudiskasi, kujadili kile ambacho uliwaahidi wananchi wako, kakitekeleze kwanza before, kabla hujaanza kuzurazura huko duniani kama huna akili timamu. Wananchi wanaandamana kisa mikate. Inaingia akilini yaani kwamba nyie ni yani serikali ipo, bunge eti bunge limekaa linaongeza kodi kwa 16% kwenye mikate. How is this possible? Kwenye mikate ambao mkate ndio chakula kikubwa cha mtu wa chini masikini na familia yake, lazima akanunue mkate apate chai. Unapoongezea huko kwenye mkate, unataka watu waishije? Unga haueleweki, mkate pia usieleweke. Nimekumbuka Zimbabwe. Nakumbuka Zimbabwe, mwalimu, neno la Mungu.
Sawa bwana.
Utaki nikwambia mambo ya Zimbabwe? Bwana shukuru bwana.
Zimbabwe nitakutafuta.
Haya.
Maana sio kawa kama yule alisema naenda Zimbabwe, si Zimbabwe kufanya nini?
Mimi nimekumbuka tu Zimbabwe kwamba pale Zimbabwe ilifika hatua mkate kwa